Iwacu uziye igihe.
Chef d'état-major général alitutuma kukuja kuongea na kila communauté ili tuangalie ni nini tunaweza kufanya ensemble ili zile communauté zenye zinaishi miaka mingi mu conflit tuangalie kama wanaweza tena kuishi pamoja kama walivyoishi hapo awali.
Simplement, c'est de renforcer mais que je suis arrivé à Minembwe, nous sommes réunis le chef d'état-major général pour venir réconcilier les communautés en conflit des armes qui est Banyindu, Bafuliru et Banyamulenge.
Ya pili, wengi walishikilia silaha ni wa civil.
Donc, physiquement, gouverneur ainsi que le
Ikiwa unasikia Twirwaneho ni hao wote tulishinda nao, Biloze Bishambuke ni hao wenye tulishinda nao.
Oui, aujourd'hui, la rencontre
Alors solution yenye iko inaweza kumaliza hii suluhisho, mkubwa wa nchi à travers chef d'état-major général aliona kwamba ni mzuri mazungumzo, tuangalie pamoja na wale wazee ni nini tunaweza kufanya ili kusikue kumaliza mzozo na lisasi.
Oui, vraiment, j'espère qu'il y a vraiment, on a il y a 3 ans, cette communauté Banyamulenge, vraiment, mais aujourd'hui, vraiment, y compris les pasteurs,
Tuangalie namna gani mzozo inaweza kuisha bila lisasi.
une bonne qui nous donne l'espoir qu'il y aura
Le vrai stratège wanasema kwamba kama unaweza kumaliza vita bila kumwanga damu ni mzuri zaidi kuliko kumaliza vita na ulimwanga damu.
Donc, les rencontres sont continuelles.
Wakati mlikuwa sasa ndani ya mazungumzo, mmepata suluhisho?
Je compte encore que le lundi, nous serons à Mondi avec la de Kabanja et Balenge et Minembwe, même à Mikenge aussi, voire même à Mutambala, il y a les attaques là-bas.
Tunakubaliana na makomunote zote kwamba watasimamisha kwanza maattaques za communauté autre communauté ingine.
Alors après ça, réunion des chefs on va encore réunir ces communautés pour faire le Mais vraiment, j'ai l'espoir, j'ai l'espoir.
Donc ni kusema Biloze Bishambuke wanajiengager kutoattaquer Wanyamurenge, Wanyamurenge nao Twirwaneho wanajiengager kutoattaquer Wafulero jusqu'à ce que tutafikia ukomo wa kupata suluhisho na maengagement ya kila communauté na recommandation zenye armée itafanya ili amani irudie.
Oui, mon colonel, c'est par rapport aux recommandations formulées aujourd'hui, je ne sais pas qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à leurs Les recommandations d'aujourd'hui, vraiment, j'ai pris acte parmi les recommandations faites, il y a ce qui nous a parlé que non, il faut que le gouvernement déploie d'abord les éléments
Yaani kuhusu vikundi ambavyo vinamiliki silaha vikiwa ndani ya Wanyamulenge, Wafulero, Wanyindu, nini ambayo mmezungumza kuhusu hilo?
Ile ni wajibu wa serikali.
pour leur assurer qu'il y aura la sécurité d'une façon. Alors, les autres là, mais ils ont bien recommandé et ça nous montre la recommandation qui va vraiment.
Ninawaza kwamba baada ya population kurudia mu hali walioishi zamani, yule yoyote yule hatataka kuingia mprocessus na kuacha silaha, nawaza kama solution itakuwa militaire.
Et le message que je peux envoyer, c'est la population de Minembwe, Lulenge, Milima, est de savoir que la paix, c'est une affaire de Il faut qu'il apporte le message à leurs jeunes garçons de leur dire que non, le
Mais leo hatuandae ile solution militaire, ile inaweza kuintervenir wakati watu hawataki kusikia kwamba amani inaweza kurudia kwa ajili ya mazungumzo.
Ujumbe gani mnayo kwa leo kuambia raia wa Minembwe?
gouvernement est déterminé pour chercher la paix, et rétablir la paix dans cette entité du territoire pour que la population revive encore la paix telle qu'il a été auparavant.
Tunahitaji kwamba ujumbe yenye tuko nayo ni kuambia raia wenye wanakuwa miaka mingi sana wanakumbwa na vita wakuwe na moyo wa kusamehe. Bila kusamehe hatuwezi kuifikia amani.
Na Chef Philemon alisema labda wangali watu wangali na kinyongo kuroho, lakini hakuna. Sie ni furaha tu kuwaona tu, sababu siku nyingi tulitafutana tu, lakini haikuwezekana. Chef Philemon iko témoin, tulikuwa tunaitana kila mara kwa telefoni wakati anaenda ku réseau. Chef de poste iko témoin, kila mara tunazungumza naye. Ile ni kuonyesha kama tunapenda amani. Sisi kwa ngambo ya Wanyamulenge tulisema kama vraiment tunapenda amani na ni kitu tulitafutisha siku mingi, na wenzetu wako wa témoin, lakini tulisema hivi, sisi na Wafulero hatuna shida, hatuna shida na Wafulero, na kama kuna shida tutaizungumzia, lakini kwa leo communauté ya Wanyamulenge ilisema kama tulikumbwa na shida ile yote mulisema, ng'ombe kuporwa, manyumba kubomoka, serikali yetu ndiyo imetutenganisha na Wafulero. Sababu ukiangalia hapa kote kunazunguka majeshi, lakini kutembea watu hawatembee na uhuru. Serikali jeshi haifanye mission yake régalienne ile wanasema kukinga raia na mali yake, ile hawafanyi. Munaona pale kuko kaya wa jeshi, lakini ng'ombe hazifiki hapa, wanarudisha ng'ombe hazifiki hapa kwa kuonyesha kama Wanyamulenge na Wafulero hawana shida. Ile mashamba mnaona pale, watu ya Kabingo hapa viko wanalima pale ngambo, na Wafulero wanashinda wanachimbua oro pale, wanazungumuza, lakini serikali hawaruhusu wakutane wazungumze. Sio tukasema serikali ilishindwa na kufanya kazi yake, na hii mambo yenyewe tunasema tuliwaambia wakubwa wa serikali, kwanza kwa chef d'état major, ministre wa défense, gouverneur, tuliwaambia tukawaonyesha sababu gani hawafanye déploiement au niveau ya Lulenge. Eske watu wa Lulenge hawako watu? Il Hawa wajeshi wote wenye kuwa hapa Minembwe washuke waende kule Lulenge. Wakishuka kuenda Lulenge, bale babishambuki watatia silaha chini, bale Batwirwaneho habatazunguluka na masilaha hapa. Ile ni mambo tuliomba, lakini serikali haikufanya. Ninakumbuka wale wenyewe tulikuwa nao Babengwa mwezi ya mwanani pamoja na Colonel Biagoro. Wafuliru walisema sisi tuko watu ya serikali, tunaomba jeshi ikae hapa, tunaomba polisi ikae hapa, lakini leta haikufanya kitu. Kumbe sisi tulisema kitu ya kwanza kusudi amani irudie, déploiement ienee fasi yote, kila mkongomani ajisikie kama anakingiwa na serikali. Neno la pili, inafaa sisi Wafuliru na Wanyamulenge tufundishe watoto wetu waache mambo ya kuchokozana. Kusikue watu ya kutoka Minembwe wachokoze watu ya Rugezi wa nafasi nyingine, au watu ya Rugezi wakuja kuchokoza watu ya huku. Neno la kufuata, serikali kisha kudeploy fasi yote, chenye kitaonyesha sasa sisi raia kama tunapenda amani kweli, tutaanza fungua hii soko, sababu wakati walitia wajeshi pale, walitia wale wajeshi, kulikuwa watoto wa Nyamulenge, wakasema watoke kwa msaa, tufungue hii soko, watu wote wawe wanaingia ndani. Filemon nadhani wakumbuka ile mambo tulikuwa tunaizungumzia. Wakatia wajeshi pale, lakini wajeshi kufika pale hawakuweza kuweza kufanya misi yao kutukutanisha tuingie soko, sababu watu wakiingia sokoni hivi watu sisi tunafurahi, tunaonana sisi wote. Soko ikianza kulema, tutaanza kuzungumza polepole, na ile mambo ulisema kama tuwe na moyo wa kusameheana, tutasameheana katika mikutano. Hivi ni mwanzo ya mikutano, tungali tutakutana wa chef de secteur, wa chef de groupement na wengine wote, ili tuweze kutengeneza mambo na mambo itaendelea mzuri. Lakini kwa leo tulisema hakuna shida na Mfuliru, tuko na shida na serikali na tungali tutaishtaki, sababu.